Karibu Data Sports kwa habari bora za michezo. Data Sports, no bla bla. Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Niko na David Pasco, jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala hujakosea. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Yako mengi, lakini kubwa zaidi tunakwenda kubisha hodi katika klabu ya Yanga. Napo pale Jangwani bwana, tunakwenda kumtazama Jesus Moloko, mchezaji ambaye amepewa thank you na klabu ya Yanga, lakini pia Hafizi Wonta Konko ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepelekwa kwa mkopo katika timu nyingine ili akajitazame na ikiwezekana aweze kurejea katika kikosi hicho cha wananchi. Kama tu alikopelekwa atakwenda kuwasha moto. Mimi naitwa Nicholas John, kama nilivyokuambia tuko na David Pasco, utapata kusikia mengi kweli kweli. Je, ni nyakati sahihi kwake kuondoka Jesus Moloko? Lakini pia kama kuna friji bovu nyuma ya kuondoka kwake bwana, tutapata kuyasikia kutoka kwake David Pasco. Habari kwanza za wakati huu mzee wangu?
Bana salama?
Salama, uko vizuri?
Uko vizuri eh?
Namshukuru Mungu.
Naona data sote eka eka nyuma kamera mrembo kabisa. Heavyweight. Huyu ni sports lady yule bwana.
Ndio. Ya, hatari.
Unamwacha sana nyumbani. Ofisini. Sometimes inabidi anatoka.
Ili apate mambo fulani. Sio kama hivi.
Apate exposure, apate exposure.
Leo Brad James amepumzika, nimekuja na yeye.
Ndio. Nakubali.
Ndio.
Na leo utapata story nyingi.
Eh bana.
Ushaleta maua tena. Kazi ipo leo.
Sawa. Bwana David Pasco, mimi nataka tutazame kidogo pale katika klabu ya Yanga. Ameondoka Jesus Moloko. Nimepita pita kwenye peji mbalimbali, watu wanaona kama vile alikuwa na mchango hivi. Kuna watu wanamuhusisha yeye kuondoka kwake, lakini kuna wengine wanasema kwa nini anaondoka Moloko? Anaona kuna wachezaji pale wafanyi vizuri wanabaki. Kwa upande wako kuondoka kwake katika kikosi cha Yanga unadhani ni nyakati sahihi kwa vile ambavyo alikuwa akitoa mchango wake kwenye hiyo klabu?
Okay, kwa kuondoka kwa Jesus Moloko, mimi naweza nikasema kwa upande wa Yanga ni muda tu sahihi, kwa sababu ukiangalia msimu huu Jesus Moloko hajawa involved kwenye magoli ya Yanga pia.
Ndio.
Pia work rate yake haikuwa kubwa kwa sababu alikuwa hapata nafasi pia kucheza.
Ndio.
Kila nabii na zama zake. Unajua Jesus Moloko alikuwa anafaa vizuri kipindi cha Mohamed Nasreddine Nabi Professor.
Nabi, yes.
Kipindi hicho ndo mambo alikuwa anakidimua sana, lakini tangu amefika Miguel Gamondi kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga viwango vyao viliporomoka. Kuporomoka kwa viwango ni kwamba wachezaji walikuwa hapana nafasi ya kuanza kikosini, lakini pia hata walau kupata dakika 20 30 za kucheza kwenye kikosi kuweza kumuonyesha kocha kitu gani wachezaji wanacho.
Ndio. Ndio.
Kwangu mimi naweza nikasema Jesus Moloko hajafeli Yanga hata kidogo. Kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga pale hawafikii hata robo. Jesus Moloko, Ducapel akiingia ubora wake ni ule ule, hajawahi kushuka hata siku moja.
Okay.
Kilichomkosti tu ni kwamba kocha mpya amefika akaamini wachezaji wake, Jesus Moloko akawa ni second option au third option. Yaani chaguo la tatu, la pili au la tatu, kwa maana kwamba yeye alitengeneza safu yake ya ushambuliaji akiwa Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, lakini pia Stephane Aziz Ki.
Ndio.
Moloko yeye mara nyingi amepewa nafasi ya tatu sio ya pili pia katika kikosi cha Yanga, sio? Na ni kwa nini? Ni kwa sababu kocha ameangalia zaidi wachezaji ambao sasa hivi hawatokei pembeni, amejaza zaidi katikati, kwa maana kwamba Max anaweza akacheza kati, Pacome anaweza akacheza kati, Aziz Ki anaweza akacheza kati.
Ndio. Okay.
Ile system ya Yanga ya kucheza na mawinga yeye amekuja kuiua, kwa maana kwamba hategemei zaidi mawinga ili kutengeneza transition ya kwenda kufunga.
Okay.
Sasa Jesus Moloko ni mchezaji mzuri sana ambaye yeye anapenda kukimbia kwenye kona. Ni ule winga wa kizamani, anakimbia kwenye kona, wewe ndo anapiga majalo akifika kwenye kona, lakini yeye anataka winga ambaye anaweza ka overlap kwenda chini kusaidia, lakini anataka winga ambaye mara nyingi anapenda kuingia ndani, invited winga, winga ambaye anakaribishwa kuingia ndani, sio wale wanaitwa orthodox winga ambaye anaweza kawa anacheza anatumia mguu wa kushoto hapo anacheza upande wa kulia, sio?
Mojalo, okay. Ndio. Ndio, yes. Alafu akacheza sehemu ya kulia, yes.
Sasa Moloko ni winga wa kizamani, winga aina ya kina Ngasa Mrisho Anko.
Ndio.
Na yeye kwenye mfumo wake Miguel Gamondi hataki mawinga wa design ile.
Ndio.
Sasa ni dhahiri shairi ilikuwa ni swala la muda tu kwa Jesus Moloko kuondoka pale Yanga au Yanga kumwacha, kwa sababu kama professional player hapati walau hata dakika 30 ya kucheza klabuni na analipwa mshahara, analipwa stahiki zake, analipwa bonus zake, ina maana ni hasara pia kwenye timu. Huwezi ukawa na mchezaji ambaye hakupi dakika zaidi ya 30 au dakika zaidi ya 40, mchezaji ambaye ni chaguo la tatu, so ni bado atakuwa anaendelea kuoccupy space, lakini work done is equal to zero.
Yes.
So kilichomuondoa, mind you, mpaka kesho mimi nasema friji bovu, Kilichomuondoa Jezi Moloko sio kwamba ubora wake umepungua, lakini ni mfumo wa Gamondi umemkataa.
Wa mwalimu haumuhitaji.
Yes.
Yes, lakini hapo hapo pia watu wamekuwa wakioji maswali mengi sana, wanasema Jesus Moloko ameondoka Yanga, lakini wao walitamani pia baadhi yao kumwona hata Skudu Makudubela naye huenda angeondoka pale Yanga. Kwako wewe hii imekaaje? Unaona Skudu Makudubela kwa mechi chache ambazo amepata nafasi ni bora zaidi ya Morocco, ama Skudu Makudubela kwa wewe ambavyo unaelewa mpira, nini hasa ambacho kinaendelea kuishawishi Yanga kubaki naye?
Ni kwa sababu dirisha dogo Yanga hawajahitaji maingizo mengi. Yanga hawajahitaji maingizo mengi, ndio maana umeona wachezaji wa kimataifa ambao mpaka sasa hivi ameondoka Yanga, ukimwacha Hafiz Ota Konkoni ni Jezi Moloko, wawili tu wa kimataifa ambao wameondoka.
Yes, na wameingia wawili.
Wameingia wawili. Sawa sawa, eh? Ni kwa nini ameingia Augustine Okrah pamoja na Joseph Guede, sio? Guede Gnadu, wachezaji majina matatu. Ni kwa nini hawakuwa na sababu ya kusajili sana dirisha hili dogo? So wameangalia wachezaji ambao hawana mchango kwenye timu, lakini pia wameangalia wachezaji ambao hawawezi wakafiti kwenye mfumo wa coach.
Ndio.
Kwangu mimi hata kesho ukiniuliza, Skudu Makudubela ameofa nini tangu atue kutoka Marumo Gallants pale Yanga, alichokiofa ni biashara. Ameenda kufanya biashara pale za makampuni yao yale ya nguo, mavazi na nini, kwa ajili ya kutangaza na vitu kama hivyo na kucheza mapiano ili biashara zao pia ziende. Sababu ni mchezaji fulani ambaye anajua kuhype. Sasa hivi hawana maele, wana mchezaji ambaye akifunga goli anaenda ku hype nje. King, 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 king. Ama piano za kunyonga zile. King, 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 zile. Kwa hiyo zile ndo Yanga ambazo wanazitaka kwa Skudu kwa sasa.
Ndio.
Ni biashara. Yaani pale ni in business way.
Okay.
Kwa Skudu bado wataendelea kuwa naye, lakini sio mchezaji wa uwanjani. Mimi mara nyingi nasema Skudu ni mchezaji wa maonyesho.
Ndio.
Ukienda Sabasaba pale utakuta pundamilia, utakuta simba, utakuta mbwa kichaa, utakuta kila aina ya kila kitu, maonyesho.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Skudu pia pale Yanga Afrika ni maonyesho.
Ni miongoni mwao.
Kwa hiyo Yanga hawezi akamwacha mtu ambaye anawatangazia biashara zao na mambo anaenda.
Ndio.
Na sasa hivi hawana mchezaji ambaye anaweza akawa ana hype kama Skudu Makudubela.
Lakini unavyoona wewe kina Pacome ambao wako kwenye kiwango bora hawawezi kuzitangaza hizo biashara kwa sababu wenyewe wanajiuza. Kina Stephane Aziz Ki wanawasha moto hata kwenye AFCON huko mjomba, shughuli yake sio kitoto. Kwa nini wasiwe hao ambao shughuli yao uwanjani inaonekana na wakawa hao ambao unaozungumza wewe kina Skudu Makudubela?
Kwenye familia unaweza mkawa mko 10, lakini mtoto mmoja tu ndo akaonekana hayawai.
Okay.
Yani akawa tu hayawi hayawi, vichwani vitu havipo.
Ndio.
Yaani katika familia yako unaweza kawa kuna watoto 10, alafu mmoja tu ndo yule wa kuhype, wa kuvuruga.
Okay.
Stephane Aziz Ki anafaa vizuri, lakini huwezi ukampa biashara yako akaitangaza.
Okay.
Watu watapenda kuitazama biashara yako kwa sababu Stefan anafanya vizuri currently, lakini haitaweza kujitangaza kama Skudu, kwa sababu Skudu ana vitu vingi sana. Vituko vituko, ule uchezaji wake na nini, unaelewa, watu inawavutia watu.
Watu wanawavutia. So dakta.
Na biashara yako huwezi ukampa mtu aliopoa.
Ndio.
Lazima umpe mtu aliochachuka. Pacome ni mchezaji mzuri, anaweza pia akapeleka biashara. Ndio maana nakwambia kuna wachezaji wa kucheza uwanjani na kuna wachezaji wa kuhype biashara ili mambo yaendelee. Kwa hiyo Skudu kwangu mimi sio mchezaji aliyosajiliwa kwa ajili ya kucheza. Yule alikuwa ni mchezaji wa biashara, and that's why Yanga Afrika mchezaji pekee aliyotambulishwa kwa mbwembwe, mchezaji ambaye alipigiwa makelele mengi sana ni Skudu Makudubela, namba 6 ile watu wajalala, mateso ni namba 6, namba 6.
Skudu Makudubela namba 6, watu hawajalala.
Tukajua namba 6 hatari inakuja hapa kwa sababu kuzima mziki wa Faisal ilikuwa inahitaji nguvu. Sasa amekuja hapa hakuna, ni pancha, broiler. Broiler ni wale wachezaji line line, miguu kigusa kidogo broiler.
Yes.
Kama kuku wa broiler wale.
Ndio.
Kula hadi mifupa. Sasa Skudu Makudubela uwanjani akiingia anarukaruka, akikaa na mali watu wamefika, wamepiga fekeo, miguu membamba, shughuli imeisha. Kwa hiyo mpira unahitaji watu wagumu.
Ndio.
Lakini angalia Pacome hajapigiwa promotion, hajapewa hiyo promo.
Yeah.
Nani mwingine? Max Nzengeli, ndio watu hawakumjua maskini ya Mungu Max kama anaenda Yanga Afrika. Yule pale leo ndio mchezaji ambaye ana work rate kubwa, mchezaji ambaye amejiimarisha, mchezaji anafanya mambo makubwa uwanjani.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga walifanya biashara kwa Skudu.
Na wamefanikiwa.
Ile sio na mafanikio, ile ilikuwa sio swala la kucheza.
Ndio.
Lakini kwa Morocco leo hii Morocco akienda timu yoyote ya ligi kuu hapa Tanzania bara hakosi namba, yani kwenye first 11. Nilisema hata siku ya kwanza kabisa kwamba Morocco hajaisha kiwango, Morocco mfumo ndio umemkataa. So Kwa Skudu sio mchezaji, ni mtu wa biashara.
Okay. Sawa. Bwana, kwa Skudu sio mchezaji, ni mtu wa biashara, lakini kwa Jesus Morocco mfumo wa kocha ndio ambao umemkataa. Lakini David Pasco anafika mbali zaidi, anakuambia ukimtazama Skudu Makudubela uwanjani bado hajatupa kitu chochote kile, lakini kwenye biashara huenda Yanga wananufaika naye. Sio maneno yangu, ni maneno ya David Pasco, mzee wa friji bovu. Kama nilivyokuambia bwana, chochote kile ambacho anakifahamu yeye asiti kukizungumza, mradi tu kwa upande wake anaona hiki ni sahihi kwenye kukizungumza, na ndio maana tunamuita friji bovu. Kwa dakika moja, David Pasco, tumalize na Hafizi wote Konkon.
Ndio.
Ni nyakati sahihi Hafizi Konkon.
Nani huyo umemtaja tena? Wonta Hafizi Konkoni. Huyo ni nyota amecheza benchi ya pale Ghana na akiwa kule alifunga magoli kweli kweli.
Yeah.
Mpaka Yanga wanampata mwamba yule, ni kwamba mwamba alikuwa anafunga, anatupia sana magoli.
Ndio.
Lakini mwisho wa yote hakufanikiwa kuonyesha pale ndani ya klabu ya Young Africans. Siwezi nikamlaumu Hafizi Konkoni hata kidogo. Hafizi Konkoni ni striker mzuri tu ambaye anaweza akacheza pale mbele kwenye final third.
Ndio.
Ni striker wa matukio.
Ndio.
Unampa mpira anaweka kambani. Kitu ambacho hivi vilabu vinafeli ni kitu kimoja sana. Mchezaji anapo lose ile confidence inakuwa ngumu sana technical bench ku rise confidence ya mchezaji.
Ndio.
Ku rise confidence ya mchezaji hata kitu kidogo tu, watu walioko kwenye ndoa. Watu wakiwa kwenye ndoa, mtu na mke wake, mume na mkewe, kuna wakati wanapitia changamoto nyingi, lakini wa ku raise ile confidence ya mumewe ni mke.
Ndio. Ndio.
Kama shughuli haiendi vizuri, mke ndo anapaswa kumwambia, sio kwenda kuisema nje. Sasa ndo kwenye mpira, mchezaji anapokuwa anashusha kiwango chake au mchezaji anapokuwa hajiamini, kocha ndo anapaswa kwenda kumwambia you can, unaweza. Wewe mbona ulikuwa benchi unafunga, why umekuja hapa ligi kuu ya kwetu?
Pambana.
Maana ligi ya Ghana tunajua ni bora na ina wachezaji wenye wanagongana, wana uwezo wa kufunga. Why hapa kwetu ufungi? Dhidi ya Ihefu ufungi, dhidi ya Dodoma ufungi, dhidi ya KMC ufungi. Konkoni una nini? Lazima wapatikane watu ambao wanajua kuwaimarisha wachezaji na kuwarejesha viwango vyao, mindset za wachezaji.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Yanga Hafizi alikuwa apate nafasi ya kucheza. Huo ndio ukweli. Akipewa nafasi ya kucheza hata kuonyesha uwanjani, mikimbio yake ni mizuri right, lakini hatafunga magoli, hatatoa assist, kile ambacho watu wanakihitaji.
Okay.
Sasa nani ambaye anapaswa kumpa nafasi? Nilimfuatilia kocha Gamondi. Gamondi bwana ana tabia moja, kukremisha wachezaji.
Ndio.
Akipatia tu wachezaji wake kwenye first 11, base yake abadilishi. Akaingia Kennedy Musonda kwenye base yake, akaingia nani Clement Mzize base yake, ndo hao hao.
Ndio.
Ameingia Ziki Pacome,
Lakini hata makocha wakubwa David Pasco wanatumia kauli. Mourinho kuna wakati alisema timu ya ushindi.
never change.
Yes.
Winning team never change. Of course winning team never change, lakini timu inasajili wachezaji wengi. Kwa nini timu haisajili wachezaji first 11? Yaani 11. Kwa nini inasajili wachezaji wa kutosha?
Ndio.
Kwa sababu anayetoka na anaingia bambi bambi. Yaani lazima utengeneze base inayokamilika kwamba okay fine, Sure Boy kama achezi, Mudathir Abbas akiingia akicheza ana offer kile ambacho Sure ananipa.
Ndio.
Muda akiumia Sure akiingia anani offer kile ambacho timu inataka. Hafizi alikuwa pia nafasi ya kucheza hata kama mazoezini labda alikuwa aonyeshi zaidi.
Ndio.
Why usio unamwamini kwenye baadhi ya mechi ambazo hazina pressure? Mpe nafasi, mpe dakika zake 70, hebu tuone.
Ndio.
Akifeli kwa dakika zake 70, kweli tunasema bwana Hafizi shughuli yake imeishia hapo, mpira umeisha, akatafute maisha sehemu nyingine. Na kwangu mimi sijaona kama Hafizi, mimi kwa Yanga Afrika sijaona mchezaji aliyofeli mpaka muda huu.
Okay.
Ukiachana na Skudu wa maonesho, hao wengine ambao wameondoka wako vizuri sana. Sema shida tu ni mifumo ya kocha na shindo.
Mifumo ya kocha ndiyo imewafelisha.
Hata unakumbuka tulimpigia kocha kelele yule. Tuliandika kwenye mitandao kwamba kocha bana yeye anaamini wachezaji wake wale wale, hawapi wachezaji wengine nafasi na vitu kama hivyo. Kaukani kuvai kikosi chake kinakaririwa. Akakubali kuanza kuingiza wachezaji wengine, ndo tukamuona pale sasa hivi kina Crispin Ngushi akaanza kucheza, Clement Kibabage akaanza kucheza, si ndio?
Yeah.
Tukaanza kuona kina Shua Boy akakiwasha. Yaani Shua Boy mechi yake ya kwanza akakinukisha pale. You understand?
Yes.
Tukaanza kuona kina Kane, kina Farid Musa alikuwa wacheza, maskini ya Mungu Farid yuko pale alikuwa agusi boli bana, anabeba mabegi ya wenzie. This time Farid amepewa nafasi na ameweza kuonyesha. Kwa kocha inabidi aache uoga, kuna wakati hebu wape watu nafasi.
Ndio.
Wape watu nafasi waonyeshe, kwa sababu mchezaji anasajiliwa kutoka Ghana, watu wanaangalia profile yake, mtu anaingia Google, transfer market, anaenda kuangalia Au anaenda kabisa kupiga kambi kule, anatuma mawakala. Bana Hafiz Konkoni akiwa bench amefunga magoli mangapi?
Ndio.
Engineer Hersi hajawahi kufeli kwenda kumfuata mchezaji nje.
Okay.
Zaidi kuna kipindi aliletewa Lazarus Kambole. Kambole pale ndo alipepesa pale kwa Kambole. Alafu kipindi hicho Yanga ilikuwa bado inajitafuta, ilikuwa bado hajajipata.
Ndio. Inajitafuta, yes, haijajipata.
Kwa hiyo Kambole alikuwa amefunga goli moja tu Kaizer Chiefs.
Ndio.
Ameenda Yanga Afrika, hata mechi 7 hajamaliza ameondoka. Konkoni bana amefunga magoli akiwa pale benchi ya pale Ghana na engineer yeye ameangalia rekodi ya mchezaji. Mshambuliaji kazi yake nini? Kupeleka mipira kambani.
Kupeleka mipira kwenye wavu.
Sasa engineer amefeli wapi? Engineer ameenda kuchukua magoli, lakini kilichotokea tu ni kwamba kocha hakutaka kuonyesha kuamini zaidi wachezaji wake alionao.
Ndio.
Unamweka third option Hafiz Konkoni, unamweka Kennedy Musonda second option mbele ya Clement Mzize. Nikikuuliza wewe, Clement Mzize na Kennedy Musonda, nani ambaye ungempa priority kubwa kwenye club?
Kwangu mimi nategemea na mchezo, lakini ningemtumia sana Kennedy Musonda.
Unaona kwa nini? Mchezaji ambaye ameonyesha ubora wake, ameprove hilo msimu uliopita na watu wakajua Mayele kipindi kile anacheza na Musonda, Young Africans walikuwa wanatengeneza magoli, sio?
Ndio.
Musonda ataweka, Mayele ataweka.
Na ile anaweka, yes.
Kuna kipindi Yanga ana struggle dhidi ya TP Mazembe hapa msimu tu uliopita, Kennedy kafunga magoli.
Yeah.
Sasa unaangalia mchezaji huyu ambaye ni mkubwa, top top class, kocha anamweka second option, anamwanzisha Clement Kinda yule. Sasa mwisho wa siku unajaribu kuwa demoralize wachezaji wakubwa ambao pengine wangekuofa zaidi, alafu mwisho wa siku mchezaji akiondoka watu wanalayo, alikuwa hakuna kitu. Alikuwa hana kitu vipi kama alikuwa apewe nafasi ya kucheza? Mpe nafasi ya kucheza, rise kiwango chake, rise performance yake, alafu uone kile ambacho nakifanya.
Ndio.
Kwa hiyo Hafiz Konkoni kwangu mimi alifeli kutokana na mazingira ya klabu. Hajafeli kutokana na ubora wake alionao aliokuja nao. Ni striker mzuri. Mastriker wengi tu wanapoteza nafasi. Kina Baleke juzi wameondoka. Lakini kwa nini Hafiz piga dakika alizocheza Hafiz Konkoni huwezi kuzipata dakika 300 mpaka anaondoka.
Yeah. Ndio. Okay.
Kwa hiyo ni mchezaji tu mzuri na Yanga walishindwa kumanage yule mchezaji, lakini mwisho wa siku Yanga Afrika walimpeleka kwa mkopo nje ya nchi Ulaya huko akakiwashe.
Kumanage, yeah. Ndio. Sawa bwana, akikiwasha huko vizuri.
Labda anaweza akamrudisha kwa siku kikiwashe.
Nikushukuru sana David Pasco.
Asante sana.
Ndio, ni David Pasco huyu amemaliza hivyo, na mimi naitwa Nicholas John. Mengi na mazuri tumepata kuyasikia hapa juu ya Hafiz Water Konkoni pamoja naye Jesus Morocco. Umepata kupata mambo mazuri kweli kweli, na hakika umeyapata yale ambayo ulikuwa unastahili kuyapata. Tukutane tena muda na wakati mwingine, usiulize ni wapi, hapa hapa Data Sports, no bla bla. Kwa heri.